Kama haujaangalia episodi zilizopita, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii hapa. Usisahau kusubscribe. Sasa Doan akaamua kununua mtoto bwana na kutafuta mwanamke ambaye ujauzito wao umeendana endana ili baadaye aje amuuzie mtoto. Baadaye akakutana na mumewe Bwana Jichol na kumwambia kwamba sikiliza, ukishajifungua tu basi nitahakikisha ninakuoa hapo hapo na unakuwa mke wangu rasmi. Na akamwambia kwamba mtoto wako pia atapata share za kampuni sawa na zile ambazo atapata Jichan, yani mtoto wake mkubwa. Na kumbuka hayo ndio alikuwa malengo yake ili aweze kupiga hizo pesa za familia, kwa sababu mtoto wake akishakuwa tajiri, maana yake na yeye anaingia kwenye ule mkumbo wa utajiri. Kwa kufikiria utajiri atakao kuwa nao, Doan akaamua kabisa kwamba lazima ninunue mtoto. Siku inayofuata sasa tunamuona Bwana Sandel akawa amefika pale kwenye mjengo wa kishua na alikuwa amemletea some tonics Haiwan pale, na kwa mbali Doan alikuwa anaangalia kila kitu kinachoendelea pale. Akaanza kujiuliza, huyu Sandel nimemwona wapi huyu jamaa? Muda huo akakumbuka kwamba Sandel alikuwa ni kijana mmoja hivi ambaye alikuwa na crush na yeye, yani na Doan. Akashangaa kuona kwamba Sandele kumbe ni ndugu yake na dada yake yeye Doan. Sasa akasema, hawa watu mbona wananifuatilia hivi? Huyu anataka kuwa na mimi na huyu amekuja kuolewa na mtoto wa mpenzi wangu. Sasa nitawaonyesha sasa. Akaamua kutumia ile kama silaha yake moja ya maangamizi kwa Haiwan. Sasa siku moja akawa amesimama pale kwenye daraja na kuamua kumpigia Bwana Sandel na kumwambia kwamba mimi ndo yule malkia wako. Yale maneno ya utulivu na alikuwa yuko very calm wakati anaongea na Bwana Sandel. Kusema kweli Sandel akashtuka sana, hata maneno yakawa hayawezi kumtoka. Na kwa sababu hiyo akaamua hata kuondoka kazini, akakimbia moja kwa moja kwenda kuonana na yule mwanamke ambaye anamuita malaika wake, na amekuwa akitamani kweli kudeti naye kwa muda mrefu sana. Wazazi wake hawakutaka kabisa kuinterfere, yani kuingilia, kwa sababu walikuwa wanapenda kuona mwanao akiwa anafurahi. Ana furaha na yuko kwenye mahusiano mazuri ambayo na yeye anayafurahia kama hayo. Sasa siku hiyo ilipofika, Sandela akawa ameenda kwenye date yeye na mpenzi wake kwenda kukutana na huyo sasa ambaye anamuita malkia wake. Lakini alipofika pale alishangaa kumkuta dada yake na Bwana Jichang wakiwa kwenye date na wenyewe, si unajua wanandoa na wenyewe mara moja moja wanaenda kwenye date. Na Doan alipofika eneo la tukio, baada ya kuona mle ndani Haiwani yupo na mumewe, oya, akasema kudadadeki, siingii humu ndani. Akageuka na kusepa bwana. Sandela akawa amesubiri kwa muda mrefu sana, na ile jambo likawa limemkera sana na limemuumiza kiasi kwamba usiku kucha akawa hawezi hata kulala. Muda mfupi baadaye Doan aka arrange meeting nyingine na Sandel, na this time Doan alikuwa ameamua kweli kweli, na aliandaa zawadi yani ya kumteketeza Haiwan kabisa yani. Walikuwa kwenye meza ya chakula cha jioni, akasema nimeota dragon wa dhahabu, na hiyo inamaanisha kwamba mtoto wake atakuwa ni wa kiume. Oya, bibi alifurahi sana yani, alifurahi kinoma. Lakini sasa Haiwan akawa anajisikia huzuni mkubwa kwa sababu anajua kabisa huyu mwanamke yamkini anadanganya, na huyu mtoto bado hajazaliwa, yani bado yuko tumboni kwa huyu mpuuzi, na kwanza ndo wiki za mwanzo mwanzo akawa ashaanza kubarikiwa pale na familia. Kilichomuuma zaidi ni kwamba Haiwan alikuwa ni mjamzito kweli kweli, na mtoto wake alikuwa unrecognized, yani hata mumewe alikuwa hayuko excited kwa mtoto wa kwake yeye mwenyewe kuliko mtoto ambaye mwanamke mwingine ambaye amefanya hata mama yake aondoke nyumbani kwake. Sasa siku ikawa imefika ya date pamoja na Sandel. So Doan akaenda kuonana na jamaa na akaamua kumchukulia advantage jamaa. Sasa bwana akamwambia kwamba sikiliza, naomba mnunulie fish porridge, yani uji wa samaki, dada yako Haiwani ukampelekea zawadi na yeye. Jamaa alikuwa excited sana kwenye hiyo date yao waliokuwa nayo. Sasa muda huo jamaa alivyoinuka tu kwenda kuchukua kijiko, Doan akatoa vidude vyake, midawadawa yake akamwagia mle bwana. Lengo ni kwamba Haiwan aende akale ile kitu atoe ujauzito nadhani. Basi kijana bila kujua akachukua ile zawadi aliopewa na mtu anayekwenda kuwa mpenzi wake kumpelekea dada yake Haiwan. Na alipofika nyumbani, Haiwan alifurahi sana kuletewa zawadi na mdogo wake. Sasa akiwa nyumbani, Doan naye alikuwa yuko eneo la tukio, akawa anafurahia kuona Haiwan anafanyeje, amefurahia mzigo wake aliopewa na mdogo wake, yani aliopewa na Sandel. Sasa Doan akawa anamwambia Haiwan, kunywa wote, kunywa wote, inaonekana ni nzuri sana hiyo. Haiwan akamwambia basi na wewe kama unataka basi chukua kidogo. Akasema hapana, mimi nataka nikuone wewe ukiwa unakula yote, yani usibakishe hata kidogo. Basi Haiwan akawa anainua bakuli anasema ngoja nikapashe. Doan akaanza kung'ang'ania, leta nikakusaidia mimi kupasha. Haiwan akawa hataki, wakaanza kuvutana pale. Bahati mbaya baadaye Lile bakuli likaanguka na kumwagika mezani kila kitu. Sasa Doan akaanza kupiga kelele, anakasirika, yani kuonyesha kwamba kwa nini umemwagika ule mchuzi, na Haiwan bado hajanywa. Haiwan akaanza kujiuliza, imekuwaje, mbona yeye ndo anachanganyikiwa wakati chakula kililetwa na Sandel? Sasa kwa nini Doan analalamika kiasi hiko? Sasa siku inayofuata tunaona Haiwan pamoja na mumewe Bwana Jichang wakatengeneza kikao wakutane na Bwana Songyong. Sasa jamaa wakati wanapata dina pale akawa yuko busy sana na simu yake kupambania mambo ya kazini kwake na asipay attention yoyote kwa mkewe ambaye ni mjamzito. Na kumbuka Bwana Sangyan alikuwa anampenda sana Haiwan tangia wakiwa wanasoma shuleni wako wadogo. Jamaa alikuwa anampenda sana na hajawahi kupata chance ya kumwambia. Sasa hili jambo likawa linamuumiza sana na yeye. Lakini kumbuka yeye ndiye aliyemwambia mumewe kwamba Haiwan ni mjamzito. Oya, mume mtu akaondoka kabisa pale. Sasa jamaa attention yake yote ikawa kwa Haiwan. Sasa jamaa kwa sababu aliondoka mapema, Songyan akaamua kumchukua Haiwan na kumrudisha nyumbani. Sasa wakati wanaingia kwenye taxi, Doan akawa ameona lile tukio. Kumbe alikuwepo naye eneo la tukio ndani ya gari yake. Akapiga picha bwana na kumtumia Sandel na kumwambia Sandel, hivi huyu ndiye shemeji yako kwa dada yako? Lengo lake tu amvuruge Sandel, mambo yaharibike kule. Yaani yeye kila anachokifanya ni kumharibia tu Haiwan. Na akamuuliza kwamba kuna connection yoyote kati ya Haiwan pamoja na Songyun na kumwambia kwamba naomba tuje tuonane tena kikao kingine, yani date nyingine kama ambavyo tulikutana last time. Na lengo lake lilikuwa ni kumpoteza maboya jamaa ili aweze kumsaliti dada yake muda wote, yani ili aendelee kuingia kwenye mtego wake yani. Sasa akati Doan anatoka pale, ghafla akakutana na Bwana Minte. Minte ambaye ndiye baba yake mzazi na ndiye aliyemlea Haiwan. Sasa ameshakuwa na hamtaki tena baba yake, hataki kabisa kumaccept kama ambavyo amewakataa mama yake na baba yake wa kambo. Bwana Minte alikuwa hajui kabisa kwamba huyu mwanamke aliyesimama mbele yake ni mtoto wake wa kumzaa. Akabau pale kumheshimu, akamwambia tafadhali naomba umtreat Haiwan vizuri, kwa sababu mzee anajua kabisa kwamba huyu mwanamke amekuwa ni mbaya sana kwa Haiwan. Lakini kusema ukweli, Doan amekuwa na wivu mkubwa sana kwa Haiwan, kwa sababu Haiwan amekuwa ni mwanamke anayemtisha kila sehemu. Hata kama Haiwan sio wa kuflex na nini, lakini amekuwa akimuogopa. Na sasa baba yake mzazi ametokea hapa na anamfavor Haiwan mwenyewe, yani mbele yake, mbele ya uso wake. Doan alikasirishwa sana na yale maneno ya baba yake. Akasema kwamba wewe kwa nini unamfavor kila siku huyo Haiwan? Haiwan unamuona ni nani? Akamsukuma baba yake kutoka mle ndani na kumpeleka sehemu na kumwambia kwamba tangu tumezaliwa mimi na Haiwan, wewe umekuwa ni mtu unayemfavor zaidi Haiwan. Na hapo sasa Bwana Minte ndiye akagundua kwamba Doan ni mtoto wake wa kumzaa. Oya. Na Doan hakutaka tena kuendelea kuficha identity yake ya ukweli kwamba yeye ni mtoto wa huyu mzee na ni mdogo wa Haiwan wa kuzaliwa kabisa, mama mmoja baba mmoja. Na muda huo sasa akaamua kufunguka mazima bwana. Akamwambia babake, sikiliza, kipindi kile wakati tuko wadogo, Haiwan alikuja na kunidanganya mimi ili yeye aondoke na wewe, na mimi nikaenda kuishi maisha magumu sana kwa mama, lakini yeye akaishi na wewe vizuri sana, ameenjoy maisha yake yote, ameishi kitajiri, na baadaye sasa hivi amekuja kuolewa na familia ya kitajiri, na mimi ndio maana nimeamua kulipa kisasi na nitalipa kisasi kwelikweli. Baada ya kusikia hayo maneno, Bwana Minte kusema kweli alivunjika moyo sana, na akamwambia tafadhali naomba nikuelezee ukweli, kile kilichotokea mwaka ule kina misunderstandings nyingi. Lakini Doan akagoma kabisa kumsikiliza na kumkataa kama wewe sio baba yangu na hautokuja kuwa baba yangu. Lakini jamaa kitu cha muhimu alichoamua kukifanya pale ni kutoa business card yake na kumkabidhi mkononi na kumwambia kwamba tafadhali naomba uendelee kuwasiliana na mimi, mimi ni baba yako tu. Sasa Haiwan alivyorudi nyumbani akakuta beki tatu pale anakusanya kusanya na kusafisha chini na kumwambia kwamba hiki chakula kililetwa na baba yako mzazi, na Doan amekisukuma na kukimwaga. Lile jambo lilimkasirisha sana. Akakimbia moja kwa moja na kwenda kwa Doan na kumwambia wewe kwa nini unafanya mambo ya ajabu ajabu kiasi hiki? Baba yangu ananiletea vitu wewe unakuja kuvimwaga. Kwa nini? Akakasirika kweli kweli yani. Doan akamind na yeye akamsukuma na kumgonga tumboni bwana. Haiwan akaanguka chini na akaanza kujisikia vibaya, akakimbia mpaka chumbani kwake. Na kwa sababu alikuwa na hofu kwamba Doan angeweza kumharibia ujauzito wake, sasa akasema kuanzia sasa sitobishana wala kugombana na Doan. Akampigia simu Jicheng na kumwambia mume wangu Doan amenifanyia hivi na hivi na hivi, akitegemea kwamba mumewe angempeleka hospitalini, lakini Jicheng alikuwa yuko busy kazini, so hakujali chochote. So Haiwan akatoka na kwenda hospitalini mwenyewe, na baada ya kufanya check up pale akatoka na kwenda kuonana na baba yake mzazi na Na kumwambia baba yake mambo ambayo Doan amekuwa akimfanyia. Baba yake akaanza kumdefend Doan pale bwana na kumwambia, tafadhali naomba uwe mvumilivu, achana na Doan, usimsumbue yule mwanamke. Kitu ambacho kikawa kimemchanganya sana Haiwan. Kwa nini baba anafanya hivi? Na moyo wake ulikuwa umeumia sana. Lakini hakujua baba yake moyoni kwake kulikuwa kumejaa nini? Watoto wake wawili wa kike, ambaye mmoja sasa ni mkwe mwenzie sasa, kwa sababu kaolewa kule ukweni ambako mtoto wake ameolewa huko. Hilo jambo lilimuumiza sana bwana Minte, na alikuwa yuko very confused na alikuwa hajui nini atalihendo lile swala, ataliendo vipi yani. Jambo kubwa tu alilomwambia ni kwamba hakikisha mnapendana wewe na Doan. Baadaye Minte akaamua kugather informations na kwenda kukutana na ex-wife wake. Akamwambia, tafadhali ninaomba usiendelee kuharibu maisha ya Haiwan. Usiendelee kumfuatilia huyu binti. Lakini huyu mama alikuwa anataka kuendelea kupata financial support kutoka kwa mtoto wake. Wakaanza kubishana wale wawili pale. Lakini muda huo pia Haiwan akawa amepiga simu kwa baba yake. Na bi mkubwa alivyoona simu ya Haiwan kwa baba yake akakimbia na kuipokea ile simu na kumwambia Haiwan kwamba mimi mama yako mzazi niliyekuzaa. Lile jambo likamfanya Haiwan awe confused sana na alikuwa haelewi nini kinachoendelea kati ya baba yake na mama yake. Lakini pia muda huo, lakini upande wa pili mke wa Minte, yani mama yake wa kambo na Haiwan anayekwenda kwa jina la Jia, hakutaka kabisa Haiwan na mama yake mzazi wawe na mawasiliano. So akaamua kutengeneza excuse pale ili aondoke nyumbani akakutane na mumewe na kumzingua. Imekuwaje ameamua kuwakutanisha kati ya mwanae na mkewe wa zamani, yani ex-wife wake. Akakimbia na kurudi nyumbani. Na Jia alivyorudi nyumbani, kitu cha kwanza kabisa ni kwenda kumzingua Minte. Akamwambia kwamba kuanzia sasa naomba kwanza tuhame hapa, lakini pia badilisha namba ya simu ili ex-wife wako asikutafute tena. Na lile jambo likamfanya bwana Minte kufikiria mara mbili, kwa sababu bado muda huo alikuwa anataka Doan mtoto wake awasiliane na yeye. So inakuwa ni ngumu kubadilisha namba ya simu. Sasa bwana jamaa akaanza kukumbuka hapo akati wadogo na walivyoachana yeye na mkewe muda ule, watoto wao walikuwa wadogo kabisa. Jamaa aliamua kwenda kwa mkewe na kumuomba amchukue Doan, lakini mkewe aligoma. Baadaye maisha yakawa magumu sana na akawa na madeni mengi sana yule mwanamke, akaamua kumpeleka Doan kwenye kituo cha watoto yatima. Lakini pia inakumbukwa akati wadogo Haiwan alisikia mazungumzo ya wazazi wao na hakutaka kabisa kuona dada yake anapeleka kwenye kituo cha watoto yatima, lakini kwa sababu ya situation na mama anakataa, ikabidi sasa waache tu. Na kwa sababu ya hayo yote yaliyotokea na ugumu wa maisha ambao Doan ameishi, Doan amekuwa na hasira sana juu ya familia yake, hasa hasa kwa dada yake, yani Haiwan. Sasa upande wa pili ilikuwa ni siku nyingine ambayo Sandel amekuja kuonana tena na mtu anayempenda sana. Na bwana Sandel kusema kweli alikuwa hasikii haambiliki juu ya Doan, na chochote ambacho Doan alikuwa anamwambia jamaa alikuwa anakubali kama zoba tu. Na sasa akawa amemwambia kwamba Sandel awasiliane na kuwakusanya Haiwan pamoja na mama yake mkwe Haiwan. Lengo lake tu awafanyie mambo yake ya kihuni. Na muda huo akampigia simu mastermind wake Kimja na akamuoda mambo pambo pale, akamwambia juu ya gari la Sandel na vitu kama hivyo. Lakini muda huo pia akawa ameamua kuendelea kutafuta mtoto ambaye amekuwa anamtaka kwa muda mrefu sana, na ilikuwa ngumu sana kupata mtoto kwa sababu watu wengi walikuwa hawamachi na yeye. Lakini pia kitu kizuri ambacho alikuwa anataka kukifanya ni kwamba kingemsaidia ni kuhakikisha Haiwan anaharibu ujauzito wake. Na akiharibu ujauzito wake yeye inakuwa ni rahisi kwake yeye kumaintain, na hata baadaye akija kutangaza kwamba ujauzito wake umeharibika, itakuwa ni rahisi kujustify. Sasa Doan akatuma picha za bwana Sangyong pamoja na Haiwan wakiwa pamoja wanaingia kwenye taxi zile za siku ile kwa mume wake na Hayaun, yani bwana Jicheng. Jamaa kama amekasirika sana, amemind vibaya mno na kutoka pale kwenda kwa mkewe na kumuonyesha ile picha na kumwambia ni nini hiki? Kusema kweli Haiwan alikuwa yuko very disappointed na mumewe na kumwambia, mume wangu umesahau siku ile tulikuwa mimi wewe na Songyang na wewe ukatuacha pale. Sasa mimi na Songyang ikabidi tupande taksi moja kurudi nyumbani. Sasa ni nini hapo cha ajabu? Jamaa akajisikia vibaya kwa kumzingua mkewe kwenye kitu ambacho yeye ndiye aliyekisababisha. Akamwambia next time hakikisha unafanya vitu kwa usahihi, usije ukapigwa mapicha kama haya, yanaleta picha mbaya kwetu. Na akauliza kwamba ni nani aliyopiga picha na kukutumia?
Na akamwambia najua kabisa huyo ni Doan aliyefanya hayo yote. Baadaye akatoka na kwenda kumtafuta Doan, na alipokutana na Doan akamwambia Doan, mbona unapenda kuingilia maisha yangu? Kwa nini unapenda kuingilia maisha yangu na ndoa yangu mimi na mume wangu? Doan akamwambia sikiliza we mjinga, ninakwambia mbele ya uso wako kwamba sitoacha, sitorudi nyuma mpaka pale ambapo wewe utashindwa vita hii, na mimi siwezi kushindwa hii vita, na nitahakikisha ninakudondosha kwa namna yoyote ile. Haiwezekani nyumba moja ikawa na wanawake superior wawili, Aidha mimi nianguke au wewe uanguke, lakini wewe utakuwa wa kwanza kuondoka humu ndani. Sasa upande wa pili, bwana Jichang akaamua kwenda kwa baba yake na kumwambia kuhusu ujauzito wa mkewe bwana. Na baba yake akawa amefurahi sana kusikia kwamba mkwe wake naye ni mjamzito. Basi siku hiyo alivyorudi nyumbani akarudi na zawadi ya viatu pea mbili, viatu vya watoto wa Duchu, na kumkabidhi Doan na kumwambia nimefurahi sana, mjukuu wangu atakwenda kuzaliwa na yeye. Akamkabidhi mkewe akamwambia hii zawadi ya viatu, pea moja ni ya kwako wewe, pea nyingine ni ya Haiwan. Naomba umkabidhi Haiwan na hakikisha wewe na Haiwan mnajuana vizuri na mnatengeneza urafiki, acheni kugombana gombana. Alivyoondoka tu mumewe, Doan akakasirika sana, akavitupa vile viatu chini, akachukua simu na kumpigia Kimja na kumwambia oya, hakikisha unafanya hayo mauaji haraka iwezekanavyo. Na kumbe yule mwanamke akawa anasubiri tu gari la Sandel litokee. Sasa bwana, ile gari mle ndani ilikuwa ina watu wanne. Sandel, Haiwan, mama yake mkwe pamoja na Jia. Naye akawa ame-insist sana awe kwenye hiyo gari. So gari kali limejaa, yani lina watu wanne full yani. Sasa bwana, muda huo wakati gari inatembea fresh kabisa, bodaboda kama ametokea huko, yule alopangwa sasa akaigonga ile gari bwana, na ile gari kaanza kuseleleka huko. Lakini bahati nzuri kwa sababu Songyang naye alikuwepo ndani ya gari, ikabidi amkumbatie Haiwan kwa sababu alikuwa anajua kabisa Haiwan ni mjamzito, ili aweze kumlinda yeye, yani awe kama ndo airbag kwake. Gari ikawa imegonga huko vibaya mno. Lakini sasa upande wa pili Doan akawa anasherehekea akisubiri apewe taarifa nzuri kutoka kwa Kimja, na akawa disappointed sana baada ya kusikia taarifa kwamba kile alichokifanya hakijafanikiwa babu. Akachukua glasi aliyokuwa anakunywa wine pale akaibamiza ukutani kwa ajili ya hasira alizokuwa nazo, kwa sababu alisikia kwamba Haiwani yeye hajaumia hata kidogo, lakini kuna mtu kwenye ile gari alikuwa ameumia sana sana na amepelekwa hospitalini. Haiwani akakimbia na kwenda kumwambia mumewe kile kilichotokea, na walivyoenda hospitalini wakakuta Songyang ameumia vibaya mno, na bwana Jichang akawa amemfuata Sandel na kwenda kumlalamikia, wewe kwa nini unaendesha gari umejaza watu kiasi kile, alafu unaendeshaje gari ovyo ovyo kiasi hicho? Sasa baada ya hospitalini, familia ilikuwa imekaa mezani inapata chakula cha pamoja, na wakawa wanamdiscuss Doyun na baba yake bwana Jichol, yani baba yake mkwe na Haiwan, akawa yuko concerned sana na mkewe na akasema kwamba tafadhali naomba msimsumbue mke wangu, na kumwambia Haiwan kwamba tafadhali kuwa makini usimsumbue kabisa kabisa, wewe manake ndo unayemsumbua sana mke wangu mtarajiwa. Jia ambaye alikuwa pale naye akawa anashangaa sana kuona maneno ambayo anaongea baba mkwe, kwa sababu Doan ndiye ambaye amekuwa akimsumbua na kumkorofisha sana Haiwan wakati wote. Lakini angalia sasa, baba hapa anamdefend. Sasa upande wa pili pia Doan ameamua tena kukutana na Sandel kwa ajili ya mipango yake ile ile ya kuendelea kumshusha nani, Haiwan. Sasa jamaa akaanza kumwambia pale Doan kwamba mimi na Haiwan sio ndugu kabisa, lakini baba yake Haiwan amenijali sana. Na kumbuka Sandel alikuwa ni mtoto wa mama yake wa kambo wa Haiwan, na huyu Sandel ndio alikuwa anamuoneaga sana Haiwan akiwa mdogo, yeye na mama yake. Lakini hilo jambo na maneno ambayo jamaa amesema kwamba baba yake na Haiwan alikuwa anamjali sana bwana Sandel, yakawa amemuumiza sana tena Doan kwamba baba yake hajamlea lakini amekuwa mzuri kwa watu wengine. Baadaye tunaona wakawa wameenda kufanya shopping na binti akamlazimisha kijana amfanyie shopping bwana. Sandel akamnunulia vitu vya karibu milioni 3 bwana. Oya, si mchezo. Na Doan akapiga picha zile risiti na kumtumia baba yake. Sasa baadaye Haiwan alivyorudi nyumbani kwa mumewe akashangaa kuona pedi za mwanamke kwenye package ambayo Doan amefanyaje, ameiagiza bwana. Na hapo sasa akaanza kuwaza, huyu anaagizaje pedi wakati ni mjamzito? Kichwani mwake kikaingia kwamba inawezekana huyu mpuuzi sio mjamzito na ana fake kwamba ni mjamzito. Sasa familia nzima ilikuwa inajua kwamba Haiwani ni mjamzito na Doan pia ni mjamzito. Sasa siku hiyo walikuwa wako mbele ya bibi. Haiwan akaamua kuharibu pale hali ya hewa. Akamuuliza Doan kwamba Doan, hivi umechoma sindano za chanjo? Lakini Doan alikuwa hajui kabisa kwamba kuna chanjo Chanjo. Ikabidi adanganye sasa na kusema kwamba ndiyo nimeshachomwa sindano ya chanjo. Kumbe ameingia kwenye mtego wa Haiwan, kwa sababu ujauzito wa Doan ulikuwa ni mdogo sana mpaka kufikia kipindi cha nini, cha kupata hiyo chanjo, kwa sababu wiki za mwanzo mwanzo huwezi ukaenda kwenye chanjo mpaka ufikie wiki za mwisho mwisho ndio unaenda kwenye chanjo. Doan alitokwa na jasho sana kwa sababu alikuwa amewekwa kwenye mtego. Je, bibi atashtukia au bibi naye atakuwa ameingia kwenye maboya? Basi usisahau kuangalia episode inayofuata. Like video hii, lakini pia usiache kusubscribe. See you.